Ya kwamba na kuomba na kukesha atakuja nani?
The Bible
Yesu atakuja.
tells us to pray till Jesus comes.
Na hapa tena hii wimbo ambao tumeimbiwa wakati wa sifa na maabudu,
And also this song that we sang during praise and worship,
ambayo inasema ya kwamba hakuna kinachomshinda Mungu.
which says that nothing can defeat God.
Mungu alisimamisha bahari.
God stopped the sea.
Mungu anafariji mioyo yetu.
God comforts our hearts.
Anafariji kwa wale watu wa nje ama wanaomtumainia. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
He says he loves those who love him, and those who seek him diligently will eventually see him.
Hatuende mbali, tufungue Biblia zetu kitabu cha Yeremia.
Let's open our Bibles from the book of Jeremiah,
Fungua Yeremia 32 na mstari 26 mpaka na 7.
chapter 32, verse 26 to 27. Jeremiah 32, verse 26 to 27.
Ngapi na ngapi?
Yeremia, kama mnafika ngoja nisome.
Ngapi na ngapi?
Yeremia 32 mstari 26 mpaka 27. Panasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lile asiyoliweza Mungu? Neno la Bwana lilimjia Yeremia.
The word of God came to Jeremiah.
Mungu anamwambia Yeremia,
God is telling Jeremiah,
kuna neno gani gumu hapo chini ya mbingu asiloliweza yeye Mungu wetu?
what is there? What is too hard for me, God, here on earth?
Tunafundisha hapa tu. Wimbo unatuambia kama alisimamisha bahari, Mungu mwenyewe
The song says, God stopped the sea.
alipasua njia baharini wakati wa wana wa Israeli.
He divided in half during the Israel's time.
Kuna ingine mpaka leo sijui kama itawezekanaje, mwingine mwanadamu apasue bahari na watu wapite mule ndani,
I don't know if this can happen during our time. For
isipokuwa ni yeye Mungu anayefanya maajabu yake.
it's only God who does wonders.
Neno letu ni kuomba, ndugu zangu,
Our topic today is pray.
sio kuhubiri. Niko napenda niwape vichwa vya kuomba.
I want to give you heads about prayer.
Yaani tunapoomba tujue chochote tutakachoomba kwa jina la Yesu atatutendea.
Let us know that when we pray in Jesus' name, let us know that He will do it for us.
Maana neno lake linasema hakuna lile analolishindwa nalo Mungu wetu.
Because the Bible says nothing is too hard for our God.
Tusome Mathayo 7:7. Hii ni wimbo ambao tunaimbaka kila siku.
Let's read the famous Matthew chapter 7, verse 7.
Mathayo 7:7. Tunaimbaka hata kwa nani?
Matthew chapter 7.
Inatuambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa.
It says, ask and it shall be given to you.
Mungu anatuambia ya kwamba maana wewe ukigonga kwenye mlango utafunguliwa,
God says, if you knock on the door, it will open for you.
ukitafuta unapata.
If you seek, you will find.
Kama wenzetu wanaokwenda makampuni, asiyekwenda kampuni anaweza kupata pesa hapo. Na tutafute njia ingine, kama vile nilikuwa baba mzee Lole Bana shirika, ile shirika ni kazi ambayo inamruhusu kila siku akae pa aweze kukaa kwa nyumba. Ana kazi ya kusaidia jamii yote Wakongomani hapa.
Just like the people who go to work, they go to work to seek for money.
Yaani kila kitu unachopata pesa lazima ufanye kazi.
So for you to get money, you have to work.
Ndio kwa maana Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata.
That's why God says, ask and it shall be given to you. Seek and you will find.
Maana kila ambaye atapewa
For whoever asks will be given,
na yeye anayetafuta atapata,
and whoever searches will find.
na yeye anayegonga hodi kwenye mlango ndiye atafunguliwa.
And whoever knocks on the door, the door will open for them.
Tusome kitabu cha Marko 11:24 tumalizie hapo.
The book of Mark chapter 11, verse 24.
Marko 11:24.
Mark chapter 11, verse 24.
Inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayopokea, nayo yatakuwa yenu.
Soma Kiswahili kingine.
25. Swali lingine.
Kiswahili kingine.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote ayaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Yenu. Amena.
Amen.
Marko na yeye Mungu Yesu anamwambia ya kwamba muamini ya kwamba kile chochote mtakachokiomba mtakipata,
Jesus says, wherever you pray and you believe that you receive it, you will receive it.
na kila ambacho unapata itakuwa ni yako wewe.
And whatever you receive will be yours.
Amena. Yaani kila kitu tunachokifanya ni kwa ajili ya faida ya mwili pamoja na roho. Amen.
So everything we do is for the benefit of the spirit and the body as well.
Ya kwamba tutafute Mungu kwa bidii,
That we should seek God diligently,
naye atatutendea.
and He will do His deeds to us.
Mwaka huu ambao tulianza hivi, tunakuwa na tarehe 21,
For this new year that we started,
tumeshampa Mungu mahitaji yetu.
have we given God our request?
Kanisa la Swahili tulishampa Mungu mahitaji yetu.
Have we given God our requests?
Kwa nini?
Why not?
Leo tutampa mahitaji yetu. Amen.
Today we are going to hand over our requests to God.
Leo hii tutaombea mahitaji matatu.
We'll pray for three bigger requests.
Hitaji la kwanza ni kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo.
The first request is to pray for our country, DRC Congo.
Hitaji la pili ni kuombea kanisa hili ambayo tuko mwalo Swahili Mennonite Church.
And the second request is to pray for our church, this
Mungu afanye kile anataka, si mapenzi ya mwanadamu awaye yote. Amen.
for God to do His will, not our will.
Hitaji letu la tatu
And our final request
ni kuombea familia zetu,
is to pray for our families,
kwa kuwa matatizo ni mengi. Mnasikia venye watu wanashuhudia hapa,
because there are many problems happening around.
lakini tunaambiwa yeye ambaye atapewa atafunguliwa.
But the Bible says,
Amen.
whoever asks will receive.
Kama tukiomba Mungu, nadhania hii saa ambayo tuko mwayo, nakwambia kila ndugu yangu ujitayarishe.
If we pray to God, I'm asking you to get ready.
Na wasi wachungaji wangu, mushuke kwanza huko,
I would like to call my pastors to come forward.
tuombea mahitaji. Msimamizi abakie tu pale.
Tunasema hitaji la kwanza ni kuombea nchi yetu ya Kongo, si ndio?
Our first request.
Ya pili kuombea kanisa la Ohio Akron Swahili Mennonite. Ya tatu ni kuombea familia zetu. Amen.
Amen. So our first request is to pray for our country, Congo, and the second one is to pray for this church, and the third one is to pray for our families.
Na haya mahitaji mimi nilikuwa napenda labda tukomboe muda.
And for us to save time, I would like to
Tupange grupe tatu.
form three groups.
Wachungaji waombe hitaji moja.
For the pastors to pray for one of the requests,
Hitaji la pili liombewe upande huu,
and the second request, this group right here will pray for it,
na hitaji la tatu liombewe kwenye upande huu.
and this group will pray for the third request.
Mnaonaje?
How do you see that?
Ama tuombe kila hitaji kwa wakati wake.
Or should we pray each request at its own time?
Masaa ndio tunaogopa. Unajua kuombea mahitaji tatu. Hivi tunakuwa na saa 9 na dakika 34. Saa 8 tunatoka.
Yeah, right now it's 2:34.
Tunaanza na hitaji la nchi yetu, naona masaa ingali.
We are going
Kama tutamaliza na saa 9:30, yote ni kazi ya Bwana.
to pray for our country, Congo, first.
Hitaji la nchi yetu ya Kongo zenye tutaanza kuombea itamaliziwa na mzee Loren, ndio mwenye ataifunga.
And Papa Roland will conclude the prayer for our country, Congo.
Hitaji la kanisa letu
And the request for our church,
itamaliziwa na mchungaji Masa Abumba.
Pastor Safari Abomba will conclude for that.
Hitaji la tatu la familia zetu itamaliziwa na mchungaji Manga Usaidi.
And for our families, Pastor Malanga will conclude as well.
Amen. Twende na ka wimbo.
Baba tunasogea, Baba tunasogea, chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Baba tunasogea, Baba tunasogea,
Chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Tusimame, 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 tumwombe Mungu.
Baba tunasogea, Baba tunasogea, chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Twende kwa maombi. Tunakusifu Mungu uliye juu ya mbingu zote, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu,
Tunakuasante Mungu mtakatifu uliye juu kwa mbingu
Makombo ya
twaja mbele zako kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Mungu wetu, najua matatizo na shida yaliyotuondoa katika nchi yetu mpaka tukafika sehemu ya Yesu Mwokozi wangu, nuru yangu, Mwokozi wangu, nitetee nchi yetu. Bwana, mulikia kwa jina la Yesu. Mungu wetu wale watakuchaguliwa watende mapenzi yako, wakae chini ya mkono wako, ili wapende Mungu, utende maajabu yako kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Tunakusaliti Mungu, tunakusaliti Jehova, na tusema hakutakaa usilo
Wasaidie wazee, wasaidie watetee. Yesu Baba, wanauona
Sema ya kwamba lile tutakaloliomba kwa jina lako wewe utatutendea katika nchi yetu.
Tuachilie maombi haya ya kufikia kwa neema yako Baba, na nguvu na utukufu, yote ni katika jina la Yesu. Amen.
Lord of God, we pray this moment for the country of Congo. God, we are asking you to deliver Congo from all the wars. We are asking you, God, to deliver Congo from all the political turmoil. God, we are asking you to deliver Congo like you delivered your children from Israel. We are asking the same help that you helped Israel, that you will help Congo, that Congo will flourish, that the killing will stop, that the organization will take place, that your spirit will be in Congo, that the children of Congo will enjoy the life that you provided. God, we know, like you said in Psalm 91, that we should pray asking the angels to cover Congo and cover ourselves from the sins and from the evil. We are asking God that you deliver Congo from any evil that come from foreign land or from within Congo. God, Congo loves religion. God loves, Congo loves Christ. God, we are asking and we are begging in Jesus' name. As you said, anything that we pray in Jesus' name, you will deliver. We have hope and we have faith today that you will deliver Congo from any bad doing. In Jesus' name we pray. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia hitaji letu la pili, kuombea kanisa.
Baba tunasogea, Baba tunasogea,
Mungu wetu uliye juu ya yote, uwezo na mamlaka ni yako. Ulipotuumba chini ya mbingu, Mungu hatukujua chochote kama tulivyokuwa katika tumbo za mama zetu, tukakua tukawa watoto wadogo mpaka sasa tunakuwa wakubwa. Hatujue ya kwamba tulitoka kwenye mtoto. Maana nasema ya kwamba mwanadamu anakuwa kadiri ilivyo siku na saa.
Mungu wetu mtakatifu, Baba
Mungu wetu asubuhi na jioni ni mapenzi nasi twaleta kanisa letu na wayo ambao umetuondoa katika nchi yetu, tumeingia Tanzania, leo tumekuwa Marekani.
wetu wa kanisa lako Baba Mungu wetu, Baba
Uwayo kwenye siri ya Mungu katupa uwezo ya kwamba tusimame kukuabudu kama vile wana wa Israeli walipoingia Misri, waliokombolewa kukuabudu.
ya Mungu katika Kristo Baba wote Mungu
Mungu kawapa Gosheni, wakaanza kukuabudu wewe Mungu wa haki na wafalme
Baba unatenda katikati mwaka huu, uwe mwaka wa ndoa, uwe mwaka wa kutenda kazi kama ulivyosema Bwana watenda kazi ni wachache.
na sisi Mungu wanao kazi kubwa ambao wanajua mtendajua ambao tutafikia nyumba hili ili tupate kukuabudu Mungu na jengo likakaa bila tunakuhitaji Mungu wewe pekee, ingawa familia zetu wababa wamama mahitaji yao ya kimwili kama vile ya kiroho.
Baba, acha Mungu wa milele ipate kuonekana, ili kazi yako ipate kufanyika Kongo, ipate kufanyika bila matatizo, ipate kufanyika mwaka Mungu na wewe Mungu akainua Kongo, na wewe Mungu akainua Kongo, uongoze kanisa Roho Mtakatifu atendeka, Roho Mtakatifu aliye Mungu
Kanisa lote nzima Mungu twaleta mbele zako. Wale wako Mungu wameinuka kifudifudi ili tukuombe baraka na nguvu katika kanisa lako, ujifunze na kuteketeza mapenzi ya giza, maana giza haiwezi neno lako Mungu ni nguvu, na neno lako linapopatikana nani hapa shetani hupenda kujiinua ili atende mapenzi yake, lakini tunaamini ya kwamba wewe Mungu ukamwambia ya kwamba nakupa Ayubu mambo yake yote, lakini usiguse roho yake, na kanisa lako liko pamoja.
Tunaendelea kuomba wewe, tunaendelea kwako, tunataka mwaka huu kila mtu uwe mwaka wa Mungu, uwe mwaka wa kutembea, uwe mwaka wa kutoa, uwe mwaka Mungu kutembea na wewe, uwe mwaka Mungu, tunahitaji kushindwa, kurudi nyuma, shetani ndani yetu. Tunahitaji Mungu mwaka huu, kanisa letu tupate kutumikia wewe, tupate kutumikia wewe, ututuongoze Baba. Tunaendelea kuomba ili mwaka huu
Ingawa vitini, ingawa alitoka sasa, Mungu tunaamini kanisa litabaki kwa kanisa lako wewe Bwana.
wewe uwe ngao yetu, uwe msalaba wetu. Asante Baba, asante Mwokozi
Saidia wababa, saidia wamama, saidia vijana wetu, saidia mabinti zetu, pamoja na watoto wetu Mungu, maana ni wewe uliyetuleta katika nchi.
Asante Baba, wewe Mungu, Bwana Baba, Bwana tunapeleka Bwana kazi yako yakatendeke
Hatukuwa na wazo wala ndoto ya kwamba tunaweza Marekani yetu katika nchi ya Washington.
tunapeleka Bwana usije wakaondoka tunaendelea kuomba Bwana
Tunaamini ni mpango wako kabla hatujazaliwa Mungu ukapanga yote na leo yametimilika.
uwe pamoja ya Mungu, pamoja
Sisi kuwepo hapa kanisani lako Yesu, onekanie kanisa lako, ukivunja kila nguvu za shetani, ukivunja kila nguvu za shetani, kiburi cha uzima, akili za wanadamu zinaokiona Mungu, wewe ni yule ambaye unastahili sifa zetu Mungu.
asante tunaendelea kuomba tushinde shetani, tushinde shetani, tushinde na shetani kwa jina la
Tenda mapenzi yako Yesu, hakuna mwanadamu aliyeniumba Mungu, bali ni wewe Bwana uliyekuja kuliinua kanisa chini ya mbingu.
Acha utende kazi kulingana na mapenzi yako. Mapenzi ya mwanadamu yasipotendeka, lakini mapenzi yako yatendeke Baba. Tuko pamoja na wewe Baba, najua hautatuachilia.
Na kanisa lote tulitia mikononi mwako pamoja na makanisa mengine yenye kuwa Ohio Akron.
Ulisema ya kwamba tukuombe na wewe utatupa. Yesu tubariki, Yesu tubariki, kanisa ibariki wewe, wewe.
Mungu uzitazame ili tupate kutenda kazi yako, ili Mungu kanisa lako likue kiroho.
Hata wale ambao tunataka tuwaokoe, hata kanisa
Mungu kanisa lisikuwe kimwili kama wanadamu wanavyotazama.
kulingana na mapenzi yako Baba, yaliyo mapenzi yatapita Baba.
Wanadamu wanatazama nje, bali wewe Bwana unatazama mioyo na utakatifu wako, wale wanaokuabudu, wale wanaokulilia usiku na mchana, asubuhi na jioni, watendewe.
Hata wale walioparalika, wale waliopotea, waliojitenga nawe Baba, wenye hawakufahamu miaka mingine, watafute Baba, damu yako ikawatafute, waonekane mahali hapa kwa uimbaji, kwa kuhubiri.
Tembea kanisa lako pamoja na wachungaji wetu wa konferensi ya Ohio.
Wewe ni mwema kwetu Yesu. Ulisema hautatuachilia, ndio maana tuko pamoja na wewe mahali hapa.
Yesu, wewe peke uwe pamoja na wao, ili watende kile unachokitaka Mungu kwa ajili ya kanisa lako.
Tunaomba Baraka zako zituone Baba, katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Asante Kristo Mungu wetu.
Baba Mungu wetu mwaminifu, kamilifu ni Mungu wetu ambaye unajaa upendo na rehema. Baba, tuko mbele zako kwa ajili ya kuleta mahitaji yetu. Tunaamini kwamba ni wengi ambao Mungu anakuwa na mahitaji na tunakuwa na mahitaji mengi ndani ya maisha yetu, lakini Mungu acha mahitaji matatu ambayo yameandaliwa ni kwa ajili ya faida ya kanisa. Mbona tunatia kanisa lako mikononi mwako ambalo ulinunua kwa damu yako. Baba, neno lako nasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wa 18, hapo ndipo ulipoambia Petro, wala milango ya kuzimu haitalishinda kamwe kanisa. Mungu wetu, wewe ni mwaminifu, unakuwa na thamani mbele ya kanisa, unapenda kanisa lako Mungu, na hili ni kanisa lako ambalo uliliandaa, ulijua kwamba mahali hapa Mungu patakuwa mnara, patakuwa nafasi nzuri ya kuabudu wewe. Kanisa hili ambalo Mungu tunalitia mikononi mwako Baba, tungetamani mwaka huu ambao umetuingiza katika mwaka wa 2024, acha kanisa lako Mungu liwe na uamsho. Baba, tunahitaji kanisa lako lipate kusimama, lipate kuamka. Baba, neno lako linasema kwamba una uwezo wa kuamsha wanaolala. Wanaolala Mungu ni wa Mungu na ambao unawaamsha. Acha Mungu mwaka huu uwe mwaka wa uamsho, uwe mwaka wa uamsho. Kanisa lako lipate kusimama, kanisa lako lipate kuamka. Asante Yesu Kristo, maana naamini kwamba unajua kanisa lako vizuri. Naamini kwamba Mungu utaendelea kuleta mabadiliko ndani ya maisha yetu. Ondoa utu wa kale ambao ulikuwa ndani mwetu. Tunahitaji mwaka huu tutembee na wewe, tufanye mapenzi yako, tuamke Baba, tubadilishe. Tunahitaji maendeleo ya kanisa onekane, makanisa onekane ndani ya mwaka huu, makanisa yaonekane ndani ya mwaka huu, ipate kuzaa kanisa ili Mungu lipate kuzaa makanisa mengine. Tunaamini kwamba Mungu ni wewe Mungu ambaye utaleta baraka, ni wewe Mungu ambaye utaleta baraka ndani ya kanisa hili. Baba, tunaamini kwamba Mungu atatuachilia kaa. Ninaamini kila mmoja utaendelea kumwezesha. Acha kanisa hili Mungu lipate kusimama. Ona kanisa jinsi lilivyo. Tunatia wamama ndani ya mikono yako. Idara la wamama Mungu tunaliombea, kama wewe Mungu uliolichagua lipate kuleta mwangaza ya kanisa. Tunaombea idara la vijana vile vile Mungu ni ngao kwa ajili ya kanisa, vile vile hata watoto na wababa wote tunawaombea. Hilo ndilo kanisa lako Mungu. Kanisa ni miili yetu, kanisa ni roho zetu ambazo ulinunua kwa damu. Asante Mwokozi wetu, naamini kwamba utaendelea kubariki kanisa hili ambalo Mungu najua kanisa itakuwa tunasema kwa majina, lakini wewe unajua kindani kile ambacho tunachokusudia Baba unakijua. Tunamaanisha kwamba Mungu tunahitaji kanisa hili Mungu ulibadilishe, ilete maendeleo, liwe na mvuto kwa wengine. Tunaamini katika mji wa Akron wengi wangali katika giza, wanahitaji waingie katika nuru yako, wanahitaji wapate nuru yako, wanahitaji waone mkono wako. Na kanisa liko mahali hapa Mungu kwa ajili ya kuandaa mioyo ya wale wote ambao wako katika giza. Asante Mwokozi wetu, kanisa hili tunaliacha mikononi mwako, tukiamini Mungu utaendelea kuleta uamsho mwaka wa Mungu. Tungetamani tutembee na wewe, nuru yako Mungu tuendelee kushuhudia. Tunahitaji mabadiliko ya kiroho na kimwili yaonekane ndani ya kanisa, kwa viongozi, kwa wamama, kwa vijana, kwa watoto. Baba, tunahitaji uamsho uonekane ndani ya kanisa hili, tukitarajia kwamba Mungu baraka zako tutaendelea kushuhudia, kuziona, tukiamini yote yatatendeka kadiri ya mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tukiomba na kuamini. Amen.
Twende kwa sekendi na tatu nyingine ya mwisho. Ombea familia zetu.
Tunakuomba Mungu uliye juu ya mbingu zote,
Maombi kwa makubwa ambayo
maana dunia na vyote vilivyomo ni mali yako.
ambayo Mungu
Ukamuumba mwanadamu kwa mfano wako.
atuzuie kutoa vitu kwa ajili ya Mungu.
Mungu ukampa mamlaka ya kumiliki ardhi na vyote vilivyomo,
Yako Mungu tuomba Mungu katika Baba, unahitaji ufunuo upate kutumikia wewe Baba, familia zetu tunaziweka mikononi mwako, tuendelee kuziinua ulinzi wa mbingu Baba, mafanikio Baba, familia zako, Baba, familia zetu, familia zetu Mungu zilinde, familia zetu Mungu zitawale, familia zetu Mungu ziongoze, familia zetu Mungu familia zetu Mungu tupate kuona uso wako tetea ambazo ziko ili familia zetu Mungu tupate kuona.
na ukasema ya kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Na ndio kwa maana tuko na familia na mafanikio ambao Mungu ulitupa. Familia zote za Ohio Akron, Yesu utazileta mikononi mwako. Mungu wetu, tenda miujiza yako kwa mahali tunapoingia. Ni ulimwengu wa giza, ulimwengu wa ibilisi ambaye anapenda kutawala, lakini tunapisha kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, tunakuwezesha tunasema kwako uwepo wako Baba, kwa ajili ya endelea kutulinda, endelea kutuwezesha Mungu, familia mahitaji tetea siri mchezea, tetea siri mchezea, tetea elimu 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 toto Baba, usionekane katika familia zetu Baba, hekima na maarifa kutoka kwako zionekane kwa familia, ionekane kwa familia, iwe nuru kwa familia, iwe nuru kwa familia.
Familia zote za waamini wako na wasioamini Mungu, ulisema hata siamini Mungu ya kwamba siku ya kesho ataokoka na atatenda kazi yako, na kwa maana wote hadi utambue familia za kiroho kama vile za kimwili. Mungu pate kuwatembelea manyumbani kwao, makazini waendapo, mahali popote, masokoni.
Asante Yesu. Tutaendelea kuinuka na wewe Asante Yesu.
Yesu, tenda miujiza yako kwa ajili ya familia zote ambazo ziko hapa. Mungu pate kuwa pamoja na watu wako, pamoja na shida na matatizo ambayo Mungu unayajua yanatokea katika mijini yetu, katika manjiani tuendapo.
Mkono wako ni upendo Baba, uonekane juu
Tuko katika nchi ya Marekani ambao Mungu tunatembea katika vyombo vinavyofanyiwa na mikono ya wanadamu ambayo vinajaa shida na matatizo.
watoto wa Mungu.
Tunahitaji Mungu ulinzi wako upate kutulinda saa zote katika nyumba zetu, katika masokoni, makazini, mashuleni, watoto waendapo, watoto wetu Mungu tenda maajabu yako.
Familia Mungu kutembea kwa sababu ya Mungu wanaliona magonjwa ambayo hatuwezi kuyashinda, hatuwezi kuyapanga. Mungu Baba, mkono wako uwe pamoja nasi, familia zetu Mungu zionekane,
Maana wana wa Israeli Yesu walipokuwa katika nchi ya Misri, hata watoto wao walitambuliwa kwa ajili ya elimu na falsafa walikuwa nayo.
mkono wako uweze, familia Baba,
Mpaka Waisraeli wakaona wivu, wakasema tutazaliwa tena mtoto wa kiume, lazima Mungu auawe. Lakini kwa mapenzi yako Mungu, Musa akazaliwa ili akomboe wana wa Israeli. Na ndio maana nasi twaleta watoto wetu mabinti na vijana wanaopenda mashuleni, fungua akili zao, fungua Mungu wapate kujua kile wanachokifanya.
Yako ambayo Mungu tunayo kwa familia zetu, kupitia kulinda familia zetu, tetea asingelichezea, tetea nisingelichezea, bali watoto Mungu uwadhihirike kwa uwadhihirike kwa familia yetu, mkono wako unaonekana, mkono wako unaonekana pamoja nao mkono wako Mungu, endelea kupigana na wewe watoto wetu wanapoenda shuleni, uwe pamoja na wao, wanapoenda kazini, uwe pamoja na wao.
Yesu, kama vile ulivyoonekana kwa watoto wako. Musa alikuwa mtoto mdogo, lakini ulimtumia akaokoa Waisraeli kutoka mikononi mwa Farao. Na katika familia zetu na watoto wetu Mungu wanaokwenda kusoma huko Mungu, tunajua ya kwamba watakapomaliza masomo watasaidia nchi yetu ya Kongo, watasaidia Wakongomani wote wenye masomo sehemu za maana ulisema Mungu ni maajabu, elimu yake isipokuwa na watu haina kazi.
Baba, tunapopita majaribu ona magonjwa mengi, ona magonjwa ni mengi, Baba wote Mungu, wewe unaishi, wewe Baba utamuwezesha, wewe watoto kusitokana Mungu, tunahitaji mkono wako uwe pamoja nasi, Baba, wetu wewe
Yesu, tunakualika kwa familia zetu hapa Ohio Akron. Mungu tembelea kila familia, wanapoamkapo waone mkono wako wenye nguvu, mkono wenye baraka, mkono unayeponya, mkono wenye nguvu.
kama vile Yoshua akasema, mimi Mungu nitakutumikia wewe. Baba, tunahitaji familia zetu ili Baba kutumikia wewe, mkono kutumikia wewe, wana wetu
Sasa
Oh Yesu,
Mungu
tunakusanya tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, tupate kuhekima pamoja na familia zetu, pamoja na jamii yote ya
na wenye wanakaribia kumaliza masomo, shetani hapendi Yesu. Ni wewe mwenye kuliona Bwana, ni wewe mwenye unawapigania, unawapigania
Maisha ya
Wakongomani
high school,
amani, maisha ya
hapa Ohio
endelea kuwapigania
amani, maisha ya
Akron.
college.
upendo, maisha ya
Mungu,
Mungu, tuone matunda ya
upendo
tunakusifu,
kupigania kwa kizazi wetu Yesu,
tuona
tunakushukuru ya kwamba utasikia maombi yetu yapate kibali machoni pako, Hakuna neno usiloliweza.
ni kizazi chako Baba, tunaomba Mfalme, kutenda mambo. Najua Baba, hautatuachilia. Tunaombea wazungu, tunawaombea Wanepali, tunawaombea wale wote Yesu, wakaribia wanadamu, ni watoto wako wote kwa ujumla.
Wewe ni Mungu wa mbinguni ambao ulipasua bahari. Yesu, pakaonekana nchi kavu ilikuwa ni kwa ajili yako, na mpaka sasa ni wewe hakuna mwingine kama wewe.
Sisi wote ni mtoto mmoja kupitia damu yako. Najua wewe ni Mungu wa kweli, ni Mungu wa uwezo usiyeshindwa na lolote Baba. Tunajua wewe ni Mungu wetu, endelea kutulinda kwa yote tunayoyahitaji kwako, najua hatutaachiliwa.
Tunakushukuru kwa ajili ya familia Mungu wa vitendee amani na ushirika.
Yote ni katika jina la Yesu. Tunahitaji baraka zako ndani ya vijana, ndani ya vijana.
Situ tata mwenengochi isitu tata utwiselela siku chose cha bulamu wetu tatuli nongwe wose twaisenga china lyobino silo na ubika twanosa chinjochi tata sacha pelo tuli umwana bitu bali tibila mubalangecha iba motwa ndubunga ububa wa pero tata wale wana bachichi tabashiye bupero naonge bitu abe chisa chengochi uba sa chengochi utuli pero chobe chibi netu siku chose itibi twakwacha lwechi itibi twashikane na uwe twikiwa tucha anya mpaka tuli mwisenga lwechi ubekalo bwabo bushibe netu bose utula tuyupinga tuyingirukuru tube tulimona china lya abechi ubinoso utulwete ubyose byose biturene twa ukabila malinga mala maso na mabe ma tutelo china la abechi mpaka tuwekala mambo mpaka wiki shetani na akali mutu linge abala bakwachi ali mulinge abala bakwachi lakini mpaka twaisenga lwechi tayari na mishiwezekana abecha tutute onaka komo china yo twawona wo ubeka netu tola mimboli tija nimboli tili utalobuchiwa tuwa Mungu ikambulyo shetani akomo china abecha twaona mpaka twaisini twaona mpaka tuulwete twaona mpaka china lyo na ubaki tatuli nongu tatosione miungu tatosione mijimu tuna china la abecha na tuihungwa vile muomba watu bala watu watana ubilo tata basi bituhomba na batu bitu akake mungana rubunga n'abana nabetu bo ubeka ruri turi bo cyanya china lyo tarishi ruturi nose leke anyina abana bose bachichi na bose bari kemba nyimbo chobe na bose biakaki komba binana binge byose abetu twaswa kilo mpaka bwitu obe abecha yanda wa wanuna na lolo suku basi mokemba yanda wa wanuna na lolo suku basi mulima mbele meso rugunga tata tu ola kubale bakiriri tibila duchi abeto binosi na tabashi bana tabale na baso betuni yetu tu yani mongane ituriyo bana letu o tuikelele tuiaki na tuisenga na bako bana letu imutuma twakuchiwa imutuma twakuchiwa bakristo bibi tumushi abeto binosi utulo etata tulo na enge yose ujina abeto tulumona titopero tatitu ose siku chose ibitwala mabyange no mino misi tuli tulisi abachuku lakini ala anointed abeto binosi wiko tule na tuli mu oya tata tatuna ula lakini twike mpaka twisela yalo mu lusuku ubeka wowe kuwa netu oso to oyo pengo nga ikulu toto o mabuka tikambo yo binosi tulene itira bitatu tulene no lusuku tulimulanga ku twatwa kila mpaka ubina oso munyatana kila mtu alombo wetu mungana wala mwetu ule abeti tusitole eleno mu lusuku jina lawe na ubasele neto itibitwala amo mungana obe.
Kwa jina la Yesu. Nipe kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndio ambayo tulikuwa nayo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya familia zetu na nchi yetu ya Kongo pamoja na kanisa. Kumbe kila anachokitaka na kitende. Neema ya Mungu, mushirika wa Roho Mtakatifu upate kuwa nasi sote, ni katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.